Hali ya hasira na mshtuko uliibuka baada ya Jalang'o ambaye ni mbunge wa Lang'ata kuhoji vikali taarifa zilizotolewa na mbunge wa wanawake au ukipenda mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kisii, na muongelelea Donya Dorice Aburi. Aburi alidai kwamba baadhi ya wasichana wa kaunti hiyo ya Kisii wanapangiwa kufanyiwa tohara mwezi huu wa Disemba, jambo lililosababisha Jalang'o kusema, nini maana ya huu upuzi, bado mnafanya hivi huko Kisii? Kauli yake ilienea haraka sana kwenye mitandao ya kijamii ikivutia hisia mseto kutoka kwa wananchi na wafuasi wake. Bwana, hebu tuicheki hii video.
Disemba, Disemba Kisii tunatairisha.
December. Oh, natairisha nani?
Tunatairisha wasichana ndio wasikue papa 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 papa. Sasa tu wanavaishwa hii Disemba wanatairisha. Unaona namna gani
What nonsense is that?
wanakata
So that nonsense still happens in Kisii.
wasichana, wanakata hii Disemba hii, wengine hata washakata na wanapona.
Mama kama Mama County, try as much as possible. Hiyo ujinga isikue. Kindly, kindly, whatever you can do. Na kama wewe ni mtu unasimamia kutayarisha wasichana, siku tutakupata, tutakutayarisha mara mbili kama ulikuwa umetahiri.
Jalang'o aliomba hatua kali kutoka kwa viongozi wa Kisii, akisisitiza kuwa kila mmoja anayehusika katika desturi hii hatasamehewa. Alisisitiza pia kuwa jamii haiwezi kubaki kimya mbele ya desturi zinazoharibu mwendelezo wa maisha ya wasichana na kuathiri haki zao za msingi.